Maisha bora unayapata kwanza uwe na makazi mazuri. Na hapa naona mmefanya eneo hili mnapima, nimeambiwa viwanja 1500. Serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli imeweka mazingira ili nyie sekta binafsi muweze kufanya shughuli zenu na muweze kusaidiana na serikali katika kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na maisha bora, tunaondolea kero. Na mimi niwaambie wananchi wa eneo hili la Ngoma Mapinduzi pamoja na Kigamboni yote, mmemsikia Mheshimiwa Rais wetu mara kadhaa akisema Kigamboni hii ndio Dar es Salaam ijayo. Na mimi niwaambie nyinyi ni wajanja, mmewahi. Hii Kigamboni katika muda mfupi ujao haitashikika hii. Ameahidi kuijenga Kigamboni, na kwa kauli yake hii ndio itakuwa Dar es Salaam mpya. Tuna vile vile katika eneo hili naona mnatoa huduma ya maji, mmetenga eneo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya na zahanati pamoja na kituo kidogo cha polisi. Hizi ni huduma muhimu, huduma za jamii. Mnapopata makazi bora, mnapata huduma ya maji safi na salama, mnapata huduma ya matibabu, halafu mnapata na huduma ya elimu. Nafahamu tunaanza, kadri tunavyoendelea tutapata huduma nyingi zaidi. Kwa mimi niwapongeze, mnafanya kazi kubwa na nzuri. Lakini si hivyo, vile vile nimeshangaa kidogo, kwa sababu mmeniambia mnatoa mikopo na mnasaidia hapa, mtajenga kiwanda cha kufyatua tofali na wananchi watalipa kidogo kidogo bila riba. Mnafanya shughuli ya kiimani, shughuli ambayo Mwenyezi Mungu anasema tusaidie. Riba tunafahamu wananchi wanapopata kupata huduma bila riba ambayo inaongezea mzigo, mnawasaidia wananchi hawa, lakini vile vile Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hayo mnaofanya, kwa sababu ndiyo maelekezo yake.
Sisi kampuni ya KC Land Development Plan Consultant Company Limited, kwanza tuna majukumu makubwa mawili. Kwanza, jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa Watanzania, elimu ambayo itawasaidia wananchi kujua hasa umuhimu wa kuwa na ardhi iliyo salama, lakini pia kukaa maeneo salama yaliyopimwa ili kuondoa migogoro na changamoto ambazo kimsingi wananchi wengi wanakutana nazo kwa kuvamia ardhi ambayo pasipokuwa na utaratibu ama isiyorasimishwa rasmi kwa mujibu wa sheria. Lakini jukumu letu la pili ni kuandaa sasa utaratibu rafiki na rahisi kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maeneo haya kwa urahisi zaidi. Sisi kampuni ya KC Land Development Plan, kampuni ya kizalendo, tumeandaa utaratibu rafiki ambao tunakopesha viwanja vya makazi, nyumba na biashara kwa utaratibu wa mikopo isiyokuwa na riba. Lakini pia kampuni yetu imeangalia sasa haswa lengo kubwa la wananchi ni nini. Lengo la wananchi wale wengi ni kuhakikisha kwamba wanapata viwanja kwa bei rahisi, lakini pia na kwa utaratibu uliokuwa rafiki, lakini pia wanahakikisha kwamba tunasaidia sasa kukidhi mahitaji yao ya kupata nyumba. Nyumba ni moja ya jambo kubwa ambalo wananchi wengi wanalitegemea na wanalihitaji. Hivyo sasa kampuni yetu imekuwa ikijikita katika kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa sehemu ya kunufaika na tunatimiza ndoto zao.